Kuna watu ambao leo wanaishi lakini wamekata tamaa sana kwa sababu wameangalia maneno ya wanadamu waliozungumza. Watu tumekuwa chini ya maneno ya watu. Usikubali kuwa chini ya maneno ya watu. Usikubali injini yako ambaye ni moyo wako ukaharibika, mtumishi wa Mungu, kwa sababu moyo ukiharibika utashindwa kufanya kitu chochote kwenye maisha. Na adui anachokitaka, anataka moyo wako uumie. Ni nini? Moyo wako ukiumia utajaza kiburi, utajaza kinyongo, utajaza visasi, utajaza machungu, utajaza watu waliokusema, na hatimaye utapasuka. Sasa moyo unazidiwa. Na pengine tukiingia kimediko kidogo, ukiangalia moyo wako ukizidiwa, ndo pale mabadiliko yanaanza, kama ndo injini ya maisha yako, na mara unaanza kusikia mara pressure imepanda. Kazi gani? Pressure imepanda kwa sababu ya moyo kusumbuliwa na maneno ya wanadamu. Utakufa kabla ya muda wako. Lakini sikiliza, utakapoamua kunyamaza kimya, ukaona hao maadui zako kwamba si chochote si lolote, utafika kwenye viwango vikubwa sana kwenye maisha, vile ambavyo Mungu amekusudia wewe kuwepo navyo hapa duniani. Kwa hiyo usikubali siku zote kuwa chini ya maneno ya watu. Maneno ya watu yakanyage, maneno ya watu yapishe yakupite, alafu wewe uinuke na ukuu mwingine mkubwa sana kwenye maisha. Lakini utakapokuwa unasikiliza maneno ya mazingira ya duniani yatakutesa. Utakaposikiliza maneno ya sayansi ya dunia hii yatakuumiza. Utakaposikiliza kila kitu kwenye hii dunia itakuumiza. Kwa hiyo sikiliza, ruhusu maneno yagonge sehemu yoyote ya mwili wako na sehemu yoyote kwenye maisha yako, lakini yasigonge kwenye moyo wako. Yasipogonga kwenye moyo wako, utakuwa salama salimini, utakuwa na nguvu ya kufikia lile kusudi ambalo Mungu amelikusudia kwenye maisha yako. Kuna kusudi Mungu amelikusudia kwenye maisha yako. Wacha kupanga kujiua, wacha kukata tamaa, wacha kuwa mtu wa kawaida kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida bwana, wewe ni mtu mkuu, wewe ni mfalme, wewe ni mtu mkubwa sana. Kuna watu ambao wanakutegemea wewe kwenye haya maisha. Wacha kukata tamaa na kuogopa maneno ya watu, wacha kuogopa vitu ambavyo vinasemwa, wacha kuogopa kusingiziwa. Wakati mwingine nikakwambia kwamba maisha ya mashujaa yamejaa kusingiziwa, yamejaa kulaumiwa, yamejaa kukataliwa, yamejaa vingi, lakini Yesu Kristo atapigana na maadui zako. Sio muda wa kupoteza nguvu kupigana na maadui zako, si muda wa kupoteza nguvu zako nyingi kwa sababu ya kuangalia fulani amekusema kwa lipi. Hapana, lakini ni muda ambao unatakiwa ufike sasa, ufike wakati wa kutafakari ni nini ambacho Mungu amekuumbia duniani, ni kipi ambacho Mungu amekuleta duniani ukifanye kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya taifa lako, kwa ajili ya ufalme wa Mungu ambao tunauelekea. Kumbuka, duniani tunapita, na moyo wako ukisharibika, Mungu hawezi kukaa kwenye moyo ulioumia, na utajinyima baraka nyingi. Mtu wa Mungu, sikiliza, watu wengi pengine wameangalia madhaifu ulionayo wakatumia kama chambo ya kukatisha tamaa. Lakini usiangalie hilo bwana. Hii Biblia ninayosoma ina maneno mengi ya kufariji. Jiweke kwa namna ya kusoma neno la Mungu, jiweke kwa namna ya kutafakari neno la Mungu, jiweke kwa namna ya kunyenyekea, jiweke kwa namna ambapo Mungu akiangalia saa yote anaona moyo wako ni mweupe, anaona moyo wako ni msafi, ili aweze kufanya kitu kwenye maisha yako, ili asikuache, ili siku ya mwisho uweze kurithi ufalme wa mbinguni, ili usife kabla hujatimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Maandiko yanasema baada ya Daudi kutimiza kusudi la Mungu, basi akalala. Sasa sikiliza, usitamani uondoke kabla hujatimiza kile cha kimungu ambacho kutimiza kusudi la Mungu. Na ili uweze kutimiza kusudi la Mungu, usikubali kuwa yatima, kubali kukaa na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, manake Yesu mwenyewe anakaa na wewe, na baada ya hiyo moyo wako hautaweka vitu, lakini utaweka neno la Mungu. Moyo wako utaweka uchungu, lakini utamweka Mungu ndani yako. Usikubali kabisa Watu wakunyang'anye mafuta. Kila mtu alivyoumbwa ameumbwa na mafuta yake. Kwa hiyo usikubali mtu yoyote atoe yale mafuta ambayo Mungu ameweka ndani yako ili uwe debe tupu. Hapana, kubali kukaa na mafuta yako siku zote. Mafuta ni ile nguvu iliyoko ndani yako. Mafuta ni sana tunavyozungumza gari, hata iwe mpya iwe ni nzuri kiasi gani, lakini haiwezi kutembea kama haina mafuta. Na wewe huwezi ukafikia kwenye kusudi ambalo Mungu amekuumbia duniani kama huna mafuta ndani yako. Mafuta ni Mungu mwenyewe kwenye maisha yako. Barikiwe sana, tutaendelea siku nyingine. Ninashukuru sana kwa kuwa rafiki yangu wa karibu, lakini pia kwa kuwa na ushirika na Kristo Yesu hata ukaweza kunifuatilia. Barikiwe sana, nisamehe pale ambapo nimekosea mimi kama mwanadamu, lakini pia maombi yako ni ya muhimu sana kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kama nilivyokuambia, tunahitaji maadui ili tufikie lile kusudi. Hata mimi nahitaji maadui sana ili niweze kufikisha ili kusudi la Mungu la kuhubiri neno lake kabla hajanivuna na kunitoa hapa duniani siku zote za uhai wangu. Karibu sana, naitwa Pendaeli Emanuel Sikawa. Utanipata ukatupata kupitia YouTube, utaandika Wokovu kwa Wote. Utakapoingia pale utakuta mahubiri na mafundisho mengine nikiwa nafundisha semina na mikutano, lakini pia sehemu mbalimbali. Lakini nitakachokuomba, nitaomba usisahau kusubscribe ili uweze kuendelea kupata mafundisho mengine, si tu ninayofundisha mimi, lakini pia kwa watumishi wengine ambao ninatumika nao katika jukwaa hili la Wokovu kwa Wote Ministry. Lakini pia vile vile utanipata katika WhatsApp na mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook kwa jina la Pendaeli Emanuel. Mungu akubariki na kupenda sana. Karibu tena kwa wakati mwingine. Barikiwe.